Afya yako yaweza kuwa njema, lakini kama afya yako si njema, basi tutaendelea kukuombea Mungu ili aweze kukusaidia zaidi. Leo ni siku ya Jumanne tarehe 16 ya mwezi wa pili mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga na kukaribisha katika Clouds Habari.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Mvua zinazoendelea kunyesha nchini zinaelezwa kusababisha magonjwa ya mlipuko na kupelekea wahudumu wa afya kukabiliwa na wakati mgumu kutoa huduma kutokana na ongezeko la wagonjwa katika hospitali mbalimbali hapa nchini. Ntibashima Edward amefanya mahojiano na mtaalamu wa masuala ya afya na kuandaa taarifa inayosomwa na Tamim Adam.
Kwa maeneo yanayokabiliwa na joto kali hutamani kuwe na ubaridi, lakini kwa wakulima huhitaji mvua kwa ajili ya shughuli za kilimo. Pamoja na baadhi ya maeneo kuhitaji baridi na mvua, kwa wengine ni adha kubwa kutokana na hali hiyo kusababisha magonjwa mlipuko. Ni kwa namna gani mvua na baridi vinasababisha magonjwa mlipuko? Huyu hapa mkurugenzi wa shirika linalojishughulisha na masuala ya afya la Sikika, Irenei Kiria.
Kwa mfano kipindi cha mvua na baridi kunaweza kuwepo na ongezeko la wagonjwa wa malaria kwa mfano, au ongezeko la wagonjwa magonjwa yanayohusika na mfumo wa mapafu na upumuaji kwa maana ya kifua, pneumonia, mafua, flu, vitu kama hivyo.
Ongezeko la wagonjwa watokanao na magonjwa mlipuko hugeuka shughuli pevu kwa wahudumu wa afya nchini.
Tanzania na upungufu wa watoa huduma kwa kiwango cha asilimia 53. Yaani ni tuseme kidogo zaidi ya nusu kwamba kuna upungufu huu. Sasa ni changamoto pia kwa serikali kuongeza watoa huduma.
Wakati mhudumu akivutwa shati na mgonjwa huyu ama yule, akitupia macho kwenye vifaa tiba, huwa changamoto nyingine kwake.
Kulitakiwa kuwe na bajeti ya bilioni 500 kama na 40 hivi ili kuweza kutosheleza upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nchi nzima, lakini kiwango kilichotengwa ni takriban bilioni 80. Kwa hiyo tunaona kwamba hata nusu haijafika.
Hali inaelezwa kuwa mbaya zaidi katika mkoa wa Iringa ambao unakabiliwa na mafuriko yaliyosababisha baadhi ya wakazi kukosa makazi, kukumbwa na magonjwa mlipuko na wengine kupoteza maisha.
Asante sana Tamim Adam pamoja na Ntibashima Edward. Licha ya vitendo vya ufisadi kupigiwa kelele na serikali kila uchao, lakini bado vitendo hivyo vimeendelea kujitokeza kwenye baadhi ya halmashauri nchini kusababisha hasara. Unajua ni halmashauri ipi hiyo? Ungana na taarifa ya Saleh Masud.
Kelele zote zinazopigwa na serikali kuzuia matumizi mabaya ya fedha za umma na kuhimiza uwajibikaji zimeonekana kugonga mwamba katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, ambako zaidi ya shilingi bilioni 10 zinaelezwa kuyeyuka. Ubadhirifu huo umeelezwa kufanywa na wafanyabiashara wa mabango kwa kushirikiana na baadhi ya watendaji wa halmashauri hiyo baada ya kufanya ubadhirifu, ambapo meya wa manispaa ya Kinondoni Boniface Jacob anaeleza alivyojipanga kuzipata fedha hizo.
Tuna watu wetu mainspekta kwenda kukagua hayo mabango, na yeye wanashirikiana, wanaongopea halmashauri. Kwa badala ya mabango 79 ambayo tumeyapima sasa hivi na kwa upana mbali 74, watu wetu walikuwa wanaonyesha na mabango chini ya hayo. Sasa sisi tumepiga picha kila bango kwa kila sehemu iliyokuwepo kwa Kinondoni, mabango yote 74, na uzuri wa mabango chini yana nembo ya kila mtu mwenye bango hilo.
Meya huyo wa manispaa ya Kinondoni akazitaja hatua walizochukua kwa watumishi walioshirikiana na wafanyabiashara hao.
Meneja wa mabango ameshaondolewa, hatua zingine za kinidhamu zinafuata ndani ya manispaa, lakini immediate baada ya kujua kuna upotevu mkubwa wa fedha kiasi hiki, ameondolewa kwenye eneo hilo.
Naye mtunza hazina mkuu wa manispaa ya Kinondoni Maximilian Tabonwa ameeleza namna walivyoanza mkakati wa ukokotoaji wa hesabu za mabango hayo.
Kwa hiyo tutakokotoa bili zao upya, tutachukua bili halisi, tutatoa viwango ambavyo wamelipa na watapaswa kutulipa tofauti, na bili hizo tutazigawa Mara moja. Tumeshaanza kuzifanyia kazi. Ndani ya wiki hii bili zote zitakuwa zimegawiwa na tutawapa muda wa siku 7 kulipa madeni yao.
Nafikiri hili ni swala ambalo lina tija sana. Mtu akionyesha kutokuwajibika ipasavyo akaenguliwa, sio tu akabadilishwa akapelekwa sehemu nyingine, kwa sababu hali hili inaweza ikaendelea na ikaleta madhara mengine ambayo sio mazuri sana. Salehe Masud, asante sana kwa taarifa hiyo. Vigogo wanne wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini akiwemo mkurugenzi wa bodi hiyo George Nyatega wamesimamishwa kazi kutokana na usimamizi mbaya wa fedha uliobainiwa na mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali. Taarifa ya Ruiza inasomwa na Mahija Zayumba.
Kwa muda mrefu wanafunzi wa elimu ya juu wamekuwa wakilalamika na wakati mwingine kuandamana kwa kukosa mikopo, lakini imebainika kuwa vigogo wa bodi ya mikopo wamekuwa wakichukua mikopo ya wanafunzi hao kwa majina hewa na kujinufaisha wenyewe. Uozo huo umebainishwa na Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi, Profesa Joyce Ndalichako, baada ya kupitia ripoti ya mkaguzi wa ndani wa serikali ya mwaka 2013 na kusitisha mkataba wa mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu George Nyatega. Pamoja na mkurugenzi huyo, pia Waziri Ndalichako amewasimamisha kazi mkurugenzi wa fedha na utawala Yusuf Kisare, mkurugenzi wa urejeshaji mikopo Juma Chagonja na mkurugenzi wa upangaji na utoaji wa mikopo Onesmo Laiza.
Kulikuwa na wanafunzi 169 ambao walipata mikopo kupitia vyuo viwili tofauti kwa miaka miwili. Hawa wa kwanza ni miaka mitatu mfululizo. Hawa wa pili kundi 169 kwa kipindi cha miaka miwili mfululizo, ikiwa ni jumla ya shilingi milioni 658 na 47 chuo cha kwanza na milioni 665 kwa chuo cha pili. Lakini vile vile taarifa ikabainisha kwamba kuna wanafunzi 343 ambao walikuwa hawajasajiliwa katika chuo chochote kile, lakini walipata mikopo kiasi cha shilingi 342 milioni.
Vyuo ambavyo vimekuwa vikishirikiana na bodi ya mikopo kufanya ubadhirifu huo navyo vimepewa onyo.
Kama itatokea chuo chochote kiwe cha umma kiwe cha binafsi kikabainika kwamba kilikuwa kwa namna moja au nyingine kinashiriki katika hujuma, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya wote ambao wamekuwa wakihusika katika kuhujumu fedha za bodi ya mikopo.
Kuchukuliwa kwa hatua hizo kunatoa fursa kwa mawaziri na watendaji wengine wakuu wa serikali kupitia na kusoma ripoti za wakaguzi za miaka iliyopita ili kuchukua hatua za kuwawajibisha watakaobainika kufanya ubadhirifu ili vitendo hivyo basi visiweze kujirudia.
Najaribu kupiga picha miaka 10 ijayo, kama Tanzania itaendelea hivi tulivyo, huenda tunaweza tukawa ni nchi bora Afrika kwa ajili ya uadilifu. Asante sana Mahija pamoja na Ruiza. Naibu waziri wa Afya, Maendeleo, Jinsia, Watoto na Wazee amefanya pia ziara ya kushtukiza katika hospitali ya rufaa ya Morogoro na kubaini madudu. Marina Robert ameandaa taarifa inayosomwa na Asia Matona.
Serikali awamu ya 5 ina kazi kwelikweli, kwani kila siku imekuwa na jukumu la kutumbua majipu yanaonekana kuwepo katika kila idara za serikali, kuanzia ngazi za chini hadi juu. Kwani licha ya waziri wa afya, maendeleo, jinsia, watoto na wazee Ummy Mwalimu kuwasimamisha kazi vigogo wanne wa bohari kuu ya dawa nchini MSD kutokana na ufisadi wa bilioni 1.5, mizizi ya watendaji hao inaonekana kusheheni kila mahali. Kwani naibu waziri wa afya Dr. Hamisi Kigwangalla amebaini kutofanya kazi kwa mashine za kupimia damu katika hospitali ya rufaa ya Morogoro baada ya kufanya ziara ya kushtukiza ambapo mashine hizo zimesambazwa na kampuni ya BioCare iliyopewa zabuni na MSD.
Mtu hawezi kufanya kipimo mpaka kipimo hicho kimeingia kwenye kompyuta, na ni lazima ukakague kwamba je, fomu zote zilizoko hapa zinaonekana kwenye kompyuta ama hazionekani, uzione. Hizi sample zote zilizopo maabara hapa zimo kwenye kompyuta? Lazima ziwe zinaonekana kwenye kompyuta ndio ziwemo kwenye mafriji yako ama ziwemo kwenye mashine yako.
Licha ya ahadi ya kuboreshwa kwa huduma kutoka kwa mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Morogoro, wananchi wao wakaja na hoja zao.
Kauli zao kuanzia ngazi ya rais, mawaziri, yani tuseme ngazi zote zilikuwa chini ya rais zinafanya kazi vizuri. Na hata changamoto za wafanyakazi hata mahospitali tunaona ni nzuri, japokuwa bado huduma, kwa mfano hapo hospitali ya mkoa, huduma wodi ya kina mama ya kujifungulia, baada ya kujifungua vitanda kwa kweli ni shida.
Kazi tunaiona ni nzuri, rais anavyofanya ni vizuri sana, lakini sasa Anapopita akamaliza kule, huku nyuma bado naona akishapita tu watu wanadhani wanarudia, unaona labda anatania au sijui wanadhani anafanya nini, lakini yeye afanya kweli. Ila sisi naona hatujaelewa kama kimetoka wapi na kinaenda wapi.
Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa basi anza kutia maji mapema. Haya majipu bwana yanaendelea kila mahali. Sasa wewe na mimi tu lazima tujipange. Sasa basi, huo ndio karibu kabisa tunafika mwisho wa Habari Tanzania, ila swaiba wako Mwewe kama kawaida jicho lake wanatembea hapa na pale kwa ajili ya kujua kitu gani kipo kizuri, kibaya kisema kwa ajili ya kurekebishwa, alafu tuende wote mbele vizuri sana. Leo jicho la Mwewe liko wapi? Karibu sana.
Wafungieni, ndiyo, wafungieni magari yao, maana wameshindwa kuheshimu sheria. Ndugu zangu, Mwewe leo ameanza kwa ukali baada ya kuona baadhi ya watu wakifanya mambo wakijiona wako juu ya sheria. Ndiyo, lazima Mwewe awaeleze, maana kwa hili analokuonyesha ni dhahiri kuwa watu hawa wanadharau kanuni na taratibu za maeneo ya watu. Hapa ni katika ofisi ya halmashauri ya manispaa Ilala, jirani kabisa na majengo marefu mapya ya PSPF yaliyopo stesheni. Licha ya kuwepo kwa vibao vya kuwakataza watu kuegesha magari eneo hili, tena vikiandikwa kwa maandishi makubwa yanayosomeka kwa Kiswahili, wahusika hawa wamejifanya vipofu na kuamua kuegesha magari yao hapa. Sasa Mwewe anajiuliza, ina maana wahusika hawa hawakuviona vibao hivi au ndio dharau na kiburi? Ona iliyowakuta sasa. Magari yenu yamefungwa matairi na hayatafunguliwa hadi sharti la kulipa faini. Mwewe amekerwa kwa jambo hili na anataka sheria kuchukua mkondo wake. Na baada ya kukuonesha hilo, Mwewe huyo.
Asante sana Mwewe, na huo ndio mwisho wa Habari Tanzania, na punde tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.